Aya, nilikuwa nawaambia kwamba wakati unakuwa kazini, wale watu ambao uchekacheka nao, ukipika nao picha, ukiposti picha tamtamu, ukisema, "Oh my staff, my colleague, my fellow staff, my colleague."
Cannot interfere in the at the National Assembly because they are the section there and he's the deputy speaker. You're preempting. Then finish it, let him reply. Then you can go to the court to see that that Okay.
Sasa nataka mtu mmoja tu ambaye amefutwa kazi leo hivi, ambaye amefutwa kazi na ame experience, iwapo tu venye alifutwa kazi, kama kuna mtu mmoja amempigia simu kutoka huko kazini nakwambia, ndugu yangu, dada yangu, wacha kushinda ukichekacheka na wale watu kazini, mkiposti picha ukisema, "Oh my fellow colleague," mpaka unasahau watu wa nyumbani.
Talk about public interest, public interest and so on. I know I can overstep, but the deputy president they are academic and we are not discussing. And I really also agree there's that support
Mtazamaji wangu, kuna kitu moja ambacho nilikuwa nataka kuambia, iwapo kuna mtu yote ambaye ame experience amefutwa kazi na akaenda nyumbani na akatumiwa hata 20 bob ama 200 ama 100 na colleague ama former colleague ambaye alikuwa anafanya naye kazi, aweze kujitokeza akapepe mkono juu.
And that right to people who are in public so that they can contribute and also right to so that we can have electricity and things. But there's a My ancestors so you cannot be like So which is yes, public interest, people are buried here and so on.
Usiogope, wewe pepa tu mkono juu. Tunataka kujua. Nilikuwa nikiwaambia mkisema, "Oh, oh, oh," umeona mwenyewe hiyo isiku kawaida ya wanadamu.
But the greater is that more people